Wizara hizi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na TAMISEMI na swala zima la posho za wenyeviti wa vijiji na vitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ni viongozi ambao wanachaguliwa kama ambavyo madiwani wanachaguliwa, wabunge wanachaguliwa na rais anachaguliwa. Lakini hatujaweka utaratibu wa kuangalia haki zao na hasa kuhakikisha kwamba wanapata posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipendekeze kwamba kama serikali kuu haina uwezo wa kuwawezesha viongozi hawa kupata posho, basi itoe maelekezo maalum katika makusanyo ya ndani ya vijiji husika, viongozi hao walipe kutokana na makusanyo hayo. Hiyo itawasaidia sana. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni suala la vitambulisho vya wajasiriamali. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili limeanza ghafla ghafla na limeleta taharuki kubwa huko kwa wananchi, na hasa pale serikali inaposhindwa kubainisha ni yupi mjasiriamali ambaye anatakiwa apewe kitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na sintofahamu. Mama mwenye mafungu matatu ya mboga anatakiwa alipe shilingi 20,000. Mama huyo huyo akiwa na mikungu mitano ya ndizi anatakiwa alipe 20,000. Na sehemu nyingine kama kule kwangu, mtu mmoja analazimishwa kulipia hata mara tatu kwa sababu ana biashara tatu tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo kuna sintofahamu kubwa. Lakini kama hiyo haitoshi, vitambulisho hivi vinaenda kubana kabisa mapato ya vijiji na mapato ya halmashauri. Halmashauri hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zitastawi vipi kama mapato yake kwa namna tofauti tofauti yanaendelea kuchukuliwa na serikali kuu? Naomba serikali hilo waliangalia, kwa sababu wananchi sasa wanauliza, Mheshimiwa mbunge, hebu tuulizie hivi ile kodi ya kichwa imerudi? Maana sasa kila tukizunguka ni vitambulisho, vitambulisho, vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, haipo familia ambayo haijihusishi na ujasiriamali sasa, haipo. Kila familia lazima ifanye ujasiriamali, vinginevyo maisha ni magumu. Sasa kama unafanya ujasiriamali ni shilingi 20,000, maisha kule ni magumu sana. Naomba hilo liangaliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ni kuhusiana na ujenzi wa zahanati kama sera inavyozungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati mbaya kabisa mimi katika jimbo langu kuna kata moja haina zahanati hata moja ya serikali. Ile kata inaitwa kata ya Namayuni. Lakini kuna kijiji kimoja, ile kata ina vijiji sita. Kuna kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Naama, chenyewe wamejitahidi, wamejenga angalau kufikia boma. Niombe wizara iwasaidie wale wananchi wapate ile zahanati ishe, ili basi kata ile mzima iweze kupata huduma, kwa sababu wananchi wanatembea kilomita zaidi ya 20 mpaka 50 kufuata huduma za matibabu. Mheshimiwa, sambamba na hilo bado kuna tatizo la miundombinu iliyokamilika kuendelea kutotumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Mingumbi katika kijiji cha Liomanga, mfuko wa TASAF ulitoa pesa na kujenga zahanati toka mwaka 2009. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi tunazungumza zahanati ile haijatumika na sasa inaelekea kubomoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali ifuatilie hiyo zahanati na ione namna gani pesa za serikali zinapotea bila kuwa na sababu, ili basi ikiwezekana wafanye marekebisho na wananchi wapate huduma ya matibabu. Jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuipongeza serikali na hasa ile kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kuhusiana na kwamba itawalipa sasa wakulima wa korosho pamoja na wale kangomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kabisa sasa angalau tunaishi kwa matumaini, kwa sababu hali mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana. Angalau tunaishi kwa matumaini, ingawa malipo yenyewe bado hayajafanyika, lakini tunayo imani siku moja tutalipwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hili niseme serikali iache tabia ya kuingilia michakato iliyopangwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la korosho na utata uliotokeza ni kwa sababu tu bodi ya mazao mchanganyiko haina uzoefu wa kusimamia zao la korosho. Katika namna ambayo hatufahamu ni kwa namna gani bodi ya korosho ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria ikawekwa pembeni na badala yake ikachukuliwa bodi ya mazao mchanganyiko ambayo mzigo ule umeelemea mpaka sasa wanashindwa kufanya malipo kwa wakati. Serikali inajinasibu kwamba imetoa pesa, lakini bodi ile inashindwa kwa sababu haina uzoefu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili liangaliwe sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu maamuzi hayo yamepelekea hasara, maamuzi yale yamepelekea athari za kisaikolojia, maamuzi yale yamepelekea kudumaza maendeleo, niitake serikali iwaombe radhi wakulima wa korosho kwa kilichotokea.
Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wamepoteza maisha. Serikali waombe radhi wakulima wa korosho kwa sababu lile lililofanyika limefanywa kwa makusudi. Kwa hiyo naomba hilo lifuatiliwe mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo ningependa niseme ni swala zima la TARURA. Mheshimiwa, TARURA wanafanya kazi vizuri, lakini bajeti yao haitoshi. Wanajitahidi, bajeti yao haitoshi. Itake serikali iongeze bajeti ya TARURA. Na mimi katika jimbo langu naomba TARURA ishughulikie barabara kutoka Mbombwe, Anga na Kindu mpaka Miangalaya. Lakini pia ishughulikie barabara kutoka Mkarango Mitole na kutoka Chumo mpaka Mkoma. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikumbushe ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, na hili ninalizungumza kwa mara ya tatu nikiwa humu bungeni. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Kikwete akiwa katika sherehe za kumbukumbu za vita ya Majimaji pale Nandete aliahidi kwamba atajenga barabara kutoka Nandete mpaka Nyamwagi. Ile ahadi ni kama mpaka sasa haijafanywa chochote. Nitake serikali ifuatilie utekelezaji wa ahadi wa Mheshimiwa Rais.